Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii
alimlilia Elisha
alimlilia mtumishi wa Mungu Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Mtu mmoja toka mji wa Kigamboni, Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, akamlilia Mungu juu ya mahitaji yake, kwamba Mungu, tazama, nina mambo ambayo yananinyima usingizi, kila potamani niyafanikishe sioni uelekeo, lakini naomba unisaidie, sina namna yoyote, sioni mbele, mbele naona ukuta, mbele naona kushindwa, mbele naona kilio, sielewi nifanye nini. Unamlilia Mungu. Mungu angalie tu kulia kwako, uwe na hali ya kumsikiliza Mungu anapokuwa na kuuliza juu ya kulia kwako.
Amen.
Kuna swali atakuuliza, unataka nikutendee hivyo, una nini? Nenda mstari wa pili.
Mstari wa pili anasema, Elisha akamwambia,
Anasema Elisha akamwambia yule mwanamke, nikufanyie nini?
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani?
Niponye, niinue, nivushe, nipe watoto, nipe ajira, nipe kampuni, nipe kazi, nipe ndoa. Ndio nimekusikia. Una nini?
Una kitu gani nyumbani?
Una kitu gani ambacho kitafanya hiyo baraka, hiyo hitaji na umuomba Mungu lije kwako? Kwa sababu aliwezi kuingia baraka kwako bila kuwa na kitu
Amen.
cha kuibebea hiyo baraka. Wengi nakosea kuomba, hawajui kuomba. Unaomba ni empty. Empty haifanyiki chochote. Hata wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Biblia inasema nchi ilikuwa nini? Utupu, tena ukiwa. Sema amen. Lakini hebu sema lakini, Roho wa Mungu, Roho tena aseme wa Mungu ya maana ni Mungu mwenyewe.
Laki
Roho ya Mungu ilitulia juu ya nini?
ndio
Juu ya uso wa maji. Ile roho ndio ilisababisha nuru ikawepo, ndio ilisababisha mazao yakawepo, ilisababisha wanyama akawepo, ndio ilisababisha mchana na usiku ikawepo, ndio ilisababisha mambo mengine yote unayoyaona yakapata kutokea.
Amina.
Pasipo ile roho hakuna ambacho kingetokea.
Amen.
Si ungepiga makofi?
Amina.
Sasa wengi mnaomba Mungu empty, hauna kibebeo. Andaa kibebeo cha mwaka 2026. Andaa kibebeo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu. Ulikuwa ongea.
Kuna sehemu nilikuwa,
Kuna sehemu ulikuwa unafanya.
kuna vitu nilikuwa naviona vingi tu, naviona vingi tu,
Kuna vitu? Ongea vizuri. Mbona mimi naongea vizuri?
kuna vitu nilikuwa naviona vingi tu.
Kuna vitu ulikuwa unavifanya vingi. Cha kwanza,
Yaani wakati wa maombi uliponishika kwenye paji la uso,
nilipokushika kwenye paji la uso,
yaani nikawa naona yaani kuna mtu ameniita kama mungurumo wa radi mkali sana,
amekuita kama mungurumo wa radi mkali sana.
ila baadaye nikageuka hivi madhabahuni,
Weka maiki vizuri na maneno yako yatoke vizuri, usiongee Kisukuma.
Nilivyogeuka hivi madhabahuni, hapo kwenye ukuta nikaona kama pamepasuka. Kwenye ukuta pakawa pamepasuka.
Kwenye ukuta pakawa pamepasuka.
Ni kama yani ilikuwa pazia likapasuka likatenganishwa huku na huku. Baadaye yani nikawa naona kuna ngazi nyingi sana, lakini ngazi hizo watu wengi nawaona wanapanda, ila nyuso nikaona wanapata kazi, wamevaa tu nguo nyeupe.
Mnasikia? Mnasikia anachokiongea? Unakoroma. Unakoroma. Toa maneno kama mtumishi anayejitambua. Nilishakufundisha. Kwa mfano ndo mama apostle, ndo mama nabii, ndo utaongea hivyo. Na afundisha kutembea na Mungu. Nimeeleza vizuri wapendwa? Ndio ni kazi. Usifikiri ni rahisi anachokifanya hapa, sio rahisi. Ni rahisi kwa sababu hajakupata. Yangekupata leo ungeelewa. Yaani ingekupata, unajua ni rahisi kwa sababu sio wewe. Hata anapoongea inawezekana anajitahidi. Nachukulia simple.
Nikawa naona yani sehemu hiyo, yani ngazi zipo nyingi sana, watu wanapanda, lakini kuwaona napata shida sana, ila wamevaa nguo nyeupe. Baadaye tena nasikia ule mungurumo unaniita, ila kwenye hiyo ngazi nikamuona kaka Mashimba anapanda, kashika mkoba,
Anapanda. Usiseme mtu yoyote, wewe sema tu nimeona watu pa pa pa.
shika mkoba. Lakini alivyokuwa
Ameshika. Simama. Kabila la wapi? Hebu Mnyakyusa Msukuma.
anapanda,
Unabii wake ni mzuri, ndio maana nimwambia simama. Simama. Unajua nabii zingine tunaziogopa. Tunaziminya. Nifikia naanza au najua ndio maana akasema hey. Sasa kumbe mzuri bwana. Hebu piga makofi kwa Yesu.
kioo kikaanguka. Kwenye mkoba kulikuwa na kioo, kioo kikaanguka. Kilivyoanguka akageuka akawa analia. Analia anapiga kelele kwa nguvu sana. Akanasema mimi siwezi kufika huko, kioo changu kimeanguka. Tafikaje bila kioo changu? Kioo changu ndo nakitazama muda wote.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Lakini yule mtu akawa anasema kama kioo chako kimeanguka unaweza kununua gundi ukakitengeneza pia. Akanasema siwezi kwa sababu kimepasuka vipande. Akasema vilivyopasuka ni vichache, ila ukubwa huu na huu unaweza kuunga. Ila akawa analia, anaambiwa jitahidi kupanda.
Nimewaambia alikolala kwa ataona mmoja mmoja, si nimesema ataona kila hivyo. Haleluya. Lakini kwa ajili ya kuokoa muda atasema vile ambavyo ni vya wote kwa ujumla. Sema amen. Ambao ni vya ndani zaidi ataviacha. Haleluya, vitakuwa vya ofisini. Nimeeleza vizuri? Kwa sababu hii ni ilikuwa ni Kiswahili chepesi. Ni macho, niseme tu hivi. Ni jicho. Amen. Lilikuwa liko open kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa ni vingi. Ni vingi sana. Kwa atasema vile ambavyo vya kujenga kanisa haraka haraka. Vile vya kujenga kanisa ndio viseme haraka haraka vya wote.
Kitu kingine ambacho mimi nilichoambiwa, ili mahitaji yetu yatimie na ili maono yetu yatimie, kila mmoja lazima ajue kubeba kusudi la Mungu. Na asilimia kubwa watu wengi tunajikuta tunaomba sana, lakini kutoa hatujui na unyenyekevu hatuna, kwa sababu ndio mambo mengi unajikuta hayaendi na hayafanikiwi. Unaweza ukawa unaomba sana,
Na hapo alikuwa anaongea hivyo na kuonyesha na watu pa pa, si ndio?
ndio.
Hii mbona nzuri zaidi. Hiyo nyingine ni nzuri zaidi. Sisi tunataka tuvuke mwaka vizuri jamani. Hey, Yesu. Ndugu yangu, shika mikoba, acha mambo mengi, sawa? Shika mikoba mwanangu. Umenisikia? Mkoba sio mzito.
Yesu. Wewe jifanye mjinga, tusonge mbele. Amen. Sawa. Mungu akusaidie. Endelea tu. Endelea.
Watu wapo unakuta wanaomba, anahitaji ajibiwe hitaji lake vile anavyotaka,
Lakini hana kibebeo cha yale anayoyaomba. Ndio maana nilimwacha, nitamwamsha nikiwa ndani ya nini? Ya mafundisho. Anaomba lakini hana kibebeo. Elisha akamuuliza yule mwanamke, una nini? Unaomba Mungu akulipia madeni yako, akulipia mahitaji yako, lakini una nini? Jana nimemwambia mama mmoja, si ni mama yule, si ni binti, ni juzi nafikiri. Ilikuwa ngapi? Nimemwambia, nikamwambia, nikampa mfano. Sema amen.
Amen.
Nikampa nini? Mfano. Nikasema hizi simu hizi mbili, moja ni Asha, nyingine ni Neema. Sema amen. Huyu Neema anaenda kuomba msaada Ikulu kwa mfalme. Anahitaji apewe hela kwa ajili ya mahitaji yake aliyonayo. Ameenda akiwa amevaa marapa, ameenda akiwa amevaa dela limechoka, limechanika na kuchanika, si tu mradi dela limechanika na kuchanika, akifikiria kwamba mfalme atampa mahitaji makubwa kwa sababu ya muonekano wake jinsi alivyo, atamuonea huruma. Halo? Nikasema huyu Asha ameenda Ikulu, amevaa vizuri, kiatu kizuri, mchuchumio, amepaka mafuta, ameoga, ameenda kwa mfalme kuomba msaada. Nikamuuliza swali, katika hao wawili nani atakayepewa msaada zaidi? Na kuuliza wewe sasa hilo swali. Aliyevaa? Kwa nini atapewa aliyevaa vizuri? Na mwenye mahitaji ni yule aliyevaa vibaya, sio maana? Mwenye mahitaji ni yule ambaye yuko rafu, anaonyesha kwamba hana, ndiye anajua apewe, si ndio? Kanuni ya kiroho, anapewa mwenye nacho, asiye nacho na kile kidogo alichokuwa nacho ananyang'anywaga. Wengi mnaenda mbele za Mungu mkifikiria Mungu atawaonea huruma kwa maombi yenu ya machozi. Kanuni za Mungu haziko hivyo. Hizo sio kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu uwe nacho. Huu mwaka 2025 lazima uwe na kibebeo 2026. Unapovuka 2026 una kitu ambacho kitabeba baraka zako, kitabeba uchumi wako, kitabeba kazi yako, kitabeba ajira yako, kitabeba ndoa yako, kitabeba ufaulu wako. Kama hauna kitu, 2026 itakuwa hewani kwako, kwa sababu haina kitu. Anapewa mwenye nacho, asiye nacho hata kile kidogo alicho nacho ananyang'anywa. Wengi mnafikiri kwa kutia huruma. Siku moja tulikuwa sehemu fulani na askofu Sabuni. Sema amen. Akaja mtumishi mmoja amebeba mkoba. Amevaa suti. Ya kwangu imechoka. Umeona ya kwangu imechoka. Ile imechoka kweli. Imechakaa. Ukipiga kwa jicho lingine unafikiri kama na malaika anatakiwa apewe vazi ni malaika. Sio wote ni malaika. Kuna wengine ni mapepo. Wewe unafikiria kwa watu wanaotia huruma ni malaika, inabidi kuna wengine sio wa kusaidiwa, ni mapepo. Amebeba mkoba umechakaa, umechubuka chubuka ule mkoba, umechakaa chakaa. Tumekaa pale na bishop, akaja akamvuta pembeni bishop. Bwana, samani nimekuja hapa 2000 sina nauli, nisaidie nauli. Anatia ukiatu, kimechoka, kichafu, yani kichafu. Pamoja kibaya, lakini hajakisafisha ili apewe msaada. Nijikuta napata hasira. Sio napata hasira nimsaidie. Napata hasira namfedhesha Yesu. Kuna mwingine unapata huruma. Naeleweka vizuri? Lakini mwingine unapata nini? Hasira. Kumbe ile hasira nayo hadi nani? Bishop. Akamwambia, nyinyi ndio mnatukanisha kazi ya Mungu. Ulishindwa kufua nguo vizuri, angalia shati ilivyo imekomaa. Kora idai yenyewe imekomaa ili tukuonee huruma kwamba kuna uhitaji. Kila mtu ana shida. Usione amevaa vizuri, kila mtu ana mahitaji yake. Hebu badilika bwana. Mazingira yangu ya huduma kule ni kubaya sana, huduma kule ngumu. Sio ngumu, ila wewe ndio mgumu muelewe Mungu. Na inawezekana Mungu akupatia hela, unakula baada ya kufanya ya Mungu. Ndio maana mengine yanajitokeza kwako kwa sababu huelewi namna kutembea na Mungu.
Amina.
Sinaongea na mtu.
Amen.
Wengi wanafikiria wakija wanalia, wakija naomboleza, wakija wamesamanika, mtaonea huruma. Ndipo na jirani. Na isitoshe mtu atakupa kitu kutokana na thamani yako uliyojiweka nayo. Si umeenda kwa mfalme umechoka, atakupa 500,000. Ameenda mtu amevaa, wanakaa mezani. Unafanya kazi gani? Nina kampuni inaitwa Sankara Pata. Ninajihusisha na nini? Ninajihusisha na mambo ya ngozi, viatu, kuandaa viatu. Nataka niwe mtengenezaji wa viatu, nichukue tenda. Nina ubunifu na watu ambao na ngozi zile nazifanyeje, nazisindika, nafanyeje, niko hivyo. Oh, sawa. Mtaji wake kama shilingi ngapi? Ni kama milioni 60, nikiwa nayo 70 itanisaidia. Lakini nikipata 100 nafikiri niweza kukava, kwa sababu nataka nipanuke zaidi. Kwa sababu mara nyingi naomba tenda nakosa nguvu. Muda mwingine ananipa tenda nasema nafanya sina mtaji. Amen. Wanakupa tenda fanya lakini sina mtaji. Oh, wow. Una kitu. Unashangaa mfalme anakuambia andika akaunti yako hapa. Milioni 600 naingia kwenye akaunti. Si upige makofi ije kwako.
Amina.
Kwa nini una kitu? Wengi mnaenda mbele za Mungu mnalia, mnaomba, mna mahitaji mengi, lakini Mungu hamna muda naye, wala bajeti kwa Mungu kwenye vitu vyenu Mungu hayumo. Hiyo ni shida. Hilo ni tatizo. Kama mwanangu, una akili kweli wewe? Lakini wana akili kwenye miungu yao kule. Huku ni wajinga. Kama sisi ambao tunafanya sisi ni wajinga kwa Yesu. Ndio maana muda mwingine wanakuzidi kwenye mambo yao, kwa sababu wao wanashika kanuni, wewe unapuuza. Kibebeo. Sema lazima niwe na kibebeo. Mungu anasema na Musa, anamwambia Musa una nini? Mkono anasema nina fimbo. Hebu uwe na kitu kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda mbele za Mungu uwe na kitu.
Amina. Amen.
Jifunze kuwa na kitu ambacho kitazungumza, kitanena, kitaongea. Sema amen.
Amen.
Gideon amekutana na malaika. Naona nyota nyota. Siko. Naona nyota nyingi sana. Sema amen. Nyota nyingi sana. Gideon amekutana na malaika. Malaika amemwambia Gideon, wewe ni shujaa. Ni kweli wewe ni shujaa, lakini ushujaa wako utaonekana kama hamna kitu ambacho kitabeba huo ushujaa. Gideon akamwambia malaika, subiri hapa hapa nikukute. Akaingia ndani akachukua mwanambuzi mnono akamtokosa. Alipomtokosa akampelekea yule malaika. Yule malaika alipokula akachukua fimbo akainyosha akatoa moto. Hakuna ishara bila kitu. Nataka tuvuke mwaka tukiwa wenye nguvu kwa jina la Yesu, tukiwa mashujaa kwa jina la Yesu, tukiwa imara kwa jina la Yesu, tukiwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Yale Una nini? Muulize una nini? Kuna wengine bahasha zao ziko empty. Wataka Mungu afanye? Nataka Mungu atembee kwa viwango. Mwaka 2026 utakuwa mwaka wa unono, utakuwa mwaka wa ni kweli mwaka wa manono Mungu ameniambia. Ni kweli amenithibitishia ni mwaka wa manono, lakini si kwa kila mmoja. Sitaki injili ya uongo. Ni kwa ajili ya yule mwenye nini? Kichwa. Ufahamu. Una kitu. Waswahili wanakuambia mkono mtupu. Ndio naambia kila siku ushuhuda wa bibi yangu, nimeenda kumsalimia bibi yangu. Nimefika pale mikono mitupu. Akaniambia ubarikiwe. Akampa shangazi yangu ndonya mbili, unajua ndonya? Nani anajua ndonya? Vipimo viwili vile. Akampa, amejitwisha shangazi kichwani. Ameniletea kitu kwenye kabakuli, kasahani, kanini kale. Amejitwisha ananiletea. Mke wako amesema haya basi uende na kitu chochote. Niliangalia nikacheka, mzee Asosisye akasema ila mama naye. Sasa ndo tumaharage tunampa mtu kutoka mbali, abebe tumaharage hutu. Shangazi akasema amesema ameishiwa hana. Mimi nikajiongeza nikasema sina akili. Nikamwambia mama, naomba uniazime kitenge. Nilichokupa unipe, uniazime. Mama akasema sawa mwanangu. Nikachukua sukari mifuko mingapi na kitenge na hela yangu 10,000. Sema amen. Kitenge, sukari na hela shilingi ngapi? Nilipofika pale nimempa. Mume wangu, mume wangu. Mahindi haya nimekuandalia. Kuku huyo hapa. Vilikuwepo ila vilikuwa havina kibebeo. Sinaongea na mtu. Hauna kibebeo, hautapewa. Mama aposto ameenda sasa hivi, amemnunulia zawadi huko Kariakoo, amempelekea. Sio, yani ni picha kama nirushia kwenye WhatsApp, ni picha tu wamepiga, wamepanda, wamefurahi, wanacheka. Anasema, huyu ndio mwanamke. Huyu ndio mwanamke anacheza. Huyu ndio mwana. Kwa nini? Ameenda na kitu. Kibebeo. Mwambie mwenzako usiende bila kibebeo 2026. Utaona kama leo kama unachelewa, lakini nikimaliza tu mahubiri mimi namaliza, kwa sababu maombi nishakuombea na Mungu alishatuhudumia. Nikimaliza tu tunatoa dhabihu na kuondoka. Nimeeleka vizuri? Mimi hili neno nakupa hili namaliza. Kibebeo. Hauna kibebeo. Utasikiliza tu habari za ushuhuda, nimetendewa, nimepokea. Simona hapa anakuambia message nimeipata huko kutoka Uingereza. Kwani Mungu ana mgeni huyu? Mgeni, hakuna mgeni. Kibebeo nacho. Mungu anafanya vibebeo. Natamani ubebe baraka kubwa kwa jina la Yesu. Yes. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka ubebe uchumi mwaka 2026. Ubebe kampuni mwaka 2026. Ufungue ofisi kubwa mwaka 2026. Ufungue supermarket mwaka 2026. Uajiri mwaka 2026. Ujenge mwaka 2026. Umtumikie Mungu na upako mwaka 2026. Natangaza mwaka 2026 uwe mwaka wa uzao wako, uwe mwaka wa ongezeko, uwe mwaka wa kuneemeshwa. Natangaza 2026 ukanyonyeshe kwa jina la Yesu. Natangaza 2026 Mungu akutokee kwa jina la Yesu. 2026 ni mwaka wa manono. Utaona hiyo siku.
Kwenda kumlaki bwana harusi.
Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu,
Wana makundi, tuna makundi aina mbili ndani ya kanisa. Kundi la kwanza la wenye akili, Alianza na watano wapumbavu, watano wenye busara.
Wenye busara.
Nataka umwaka Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu. Mungu akupe akili kwa jina la Yesu. Akufanye uwe mwadilifu kazini. Akufanye uwe mwadilifu kwenye ndoa. Akufanye uwe mwadilifu kwenye mahusiano. Akufanye uwe mwadilifu kwenye kazi yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Pokea hekima ya kiungu. Pokea hekima ya kiungu. Vilivyo vyema vije kwako. Watano walikuwa na wapumbavu, watano
Walikuwa wenye busara.
walikuwa wenye busara.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao.
Wale waliokuwa wapumbavu ndio wale wanavuka mwaka wakiwa hana kibebeo. Sema sikubali kuwa mpumbavu. Yaani wamevuka mwaka bila nini? Bila kibebeo. Hazina mafuta. Ni kweli ni washirika. Ni kweli ni waumini. Ni kweli anakesha naomba. Ni kweli tunaupokea mwaka pamoja, lakini ni wapumbavu. Saa 61 nataka usiwe mpumbavu. Uwe na kitu kizuri, moyo wako uwe safi siku hiyo. Samehe watu wote ili mwaka ubebe katika hali ya uzuri, sio katika hali ya makando kando. Usiubebe mwaka na chuki. Kuna mtu ulikuwa amekukosea, ulikuwa unamchukia. Samehe. Weka kibebeo chako kiwe na mazuri, kwa sababu ni rahisi sana kutembelea kile ambacho utavuka nacho. Nataka uvuke ukiwa moyo wako uko safi, moyo wako ukiwa na amani, moyo wako ukiwa na furaha, moyo wako ukiwa na huru, usio na kikwazo, usio na chuki. Uvuke ukiwa huru, utembee nao mwaka mzima. Beba sadaka yako nzuri, weka kwenye bahasha, utoe dhabihu, ibebe 2026 kiuchumi. Usivuke mwaka na michepuko. Sina gani? Utavuka vibaya. Utachepuka, utachepuka. Utachepuka. Utakuwa mwaka wa kuchepuka. Kwa sababu umechepuka mwisho wa mwaka. Maana kile utakachovuka nacho kitakuwa ni mbegu. Ile sadaka utakayoitoa itakuwa ni mbegu ambayo itabeba matunda. Ni mzabibu ambao umeupanda ili utoe matunda 2026. Ndio maana nasema mwezi wa 12 ni mwezi wa maono. Ni mwezi wa nini? Wa ndoto. Mzabibu utakaopanda sharti ule matunda yake.